Sawa, swali lingine anasema, je, afanye nini mtu ambaye kila anapotaka kutoka kwenye udhaifu fulani anashindwa? Yaani ana udhaifu ambao kila akijitahidi kutoka anashindwa. Sasa afanyeje ili aweze kushinda hapo?
Kuna mambo ambayo ni ya kiroho zaidi, kwa sababu sisi tunazungumza katika mwangaza wa kiroho. Kuna sehemu fulani Bwana Yesu anasema mambo kama haya hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna nguvu kubwa ambayo tunaihitaji zaidi ya nguvu ya kawaida. Na pia ile ile itasema umeshatumia nidhamu ya namna gani kukabiliana na hilo tatizo. Umeshakwenda hatua ngapi kujaribu kutafuta suluhu ya hilo tatizo lako. Sije kuwa ni wewe tu haujatumia nidhamu ya kutosha kukabiliana na hilo jambo. Kwa hiyo jaribu kufunga, jaribu kuomba, sali sana katika tatizo ambalo la kusibu. Labda inaweza kawa ni tatizo la siri sana, lakini ukiwa mkweli ukaenda mbele za Mungu kutafuta suluhu, utapata suluhu. Kwa sababu katika matatizo ya binadamu, baada ya kuwashirikisha wanadamu, nataka niashumu kwamba umeshirikisha wanadamu, tatizo lako limeshindikana. Sasa njia iliyobakia ni ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Mimi naashumu umetafuta ma-counselors, washauri nasaha juu ya jambo hilo ambalo la kusibu, wenye taaluma, wenye uzoefu wa jambo hilo, wakakushauri. Au kama ni mambo ya kiafya, umewaendea wataalamu wa mambo ya afya, umekaa nao chini, ukapata ushauri wao, wakakupa njia za kufanya na umezijaribu, haujafanikiwa, then you have to turn back to God. Kumbuka maneno aliyosema, kwa mambo kama haya hayatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba.